Ndivyo ilivyoonekana ambapo kamera ya ITV ilishuhudia vurugu za baadhi ya waliokuwa wafanyakazi wa kiwanda hicho wakisukuma geti kwa kuingia kwa nguvu kiwandani, huku baadhi wakilalamikia kutumikia kiwanda hicho kwa muda mrefu kisha kupunguzwa kazi pasipo kulipwa haki zao, na mbaya zaidi wamelalamikia ahadi hewa za uongozi wa kiwanda, huku wakiendelea kupoteza nauli na muda wao kufuatilia madai yasiyolipwa.
Sisi tunateseka sana, hatujapata hela mpaka sasa. Mpaka sasa hivi hapa, yani kila siku tunatoka nyumbani tunapoteza mia tatu zetu za nauli kuja huku kazini. Afadhali ingekuwa wanatuambia njooni kesho, wakatoa magari ya humu ndani humu, wakatoa haya magari ili yaje yatupeleke kazini, lakini wapi? Hela zetu sisi za mfukoni tunataka tule nyumbani na familia zetu, ndo tunafanya nauli tunakuja huku.
Yeah. Kakangu mimi nimetoka Moshi nimekuja kutafuta hela hapa, siondoki bila pesa. Kama mnavyoona wengine wamefungiwa huko nje. Ili geti mimi nimevuka, wengine wako nje, mimi nimeruka hapa ndo nikadumbukia huku ndani.
Kwa tunaomba tu kwa kweli ili waweze kutupa haki yetu, wasiseme kwamba sijui wale waliopunjwa sijui tarehe fulani, wale walio watoe kama walivyotoa siku moja kwa wale, ila waweke mafungu kwamba hao bado waweke pembeni, basi walipwe wamalizwe na.